Star TV habari.
Na mimi kwa jina naitwa Christopher Kuwa Kalesi, ni mwananchi wa kijiji cha Ilembo, kata ya Ilembo, ni mzaliwa wa hapa kijiji cha Ilembo. Inawezekana kwenye taarifa ya mapato na matumizi tumeikataa ni kwa sababu haijasoma kwa muda mwafaka kwa vipindi vingi kwa miaka mitatu kuanzia 2021 mpaka 2022, 2022, 2023 haijasoma. Kwa hiyo tunachosomea inaonekana kama kuna udanganyifu mkubwa sana. Ndio maana tunaikataa kusema ianze na moja. Ndio maana wale wajumbe tuliwasimamisha wa ile kamati kwa sababu ya nini? Tulivyopiga kelele ndio wakaja wa mjini, mheshimiwa diwani kaja, lakini tukaikataa ile kwa ajili ya wizi ambao tunafanyia kama tuko ndani ya kikapu tu, hatujui tumeanzia shilingi ngapi, wakati tunatoa kila mwisho wa mwezi, kila mwananchi ambaye ameingiza maji majumbani anatoa shilingi 3,000.
Pengine sasa baada ya kuikataa kama wananchi wa kijiji hiki, nini ambacho mnakwenda kukifanya? Maanake taarifa mnavyoikataa maanake inazidi kusogea zaidi. Nini ambacho mmewaambiwa wafanye ili muikubali?
Tumesema tumemwambia meneja wa RUWASA wa wilaya na mkoa, tumemwambia basi mje watu hakikishie wao walete mkaguzi wa ndani au watuletee kwenye statement benki waje, ili tuangalie nini kinachoendelea, ili tujue, kwa sababu tunaenda kwenye nini, ili tupate uhakika zaidi tuna shilingi ngapi, tunaelekea wapi, kwa sababu mradi wenyewe haujatanuliwa, kwa sababu kila siku tunachajiwa hela shilingi 3,000 majumbani na kwenye taasisi na kwenye nini na kwenye vitengo vya kile kitengo cha wapo kwenye taasisi wanatoa shilingi 10,000 kwa kila mwezi.
Okay. Sasa
Ni shilingi ngapi hizo gharama? Tunaweza tukajua ambazo mna mashaka nazo?
Hela ni nyingi, hatuwezi kutaja kusema ni shilingi ngapi, lakini tulivyopiga tathmini, kwa sababu kila mwezi sisi tulikuwa tunatarajia labda kwa miaka ya nyuma tulitarajia kusema kila mwananchi aliyeingiza maji ndani tukipiga hesabu kwa mwaka anatoa 36,000 ambayo ameingiza majumbani, achana na taasisi. Sasa tukipiga hesabu mabomba ambayo tunayo, tukifikiria kwa mawazo ambayo tulikuwa nayo, tunaona mabomba ni mengi, hatuelewi hela hizi zinatumika wapi. Wakati katiba inatuonyesha wazi, katiba ni mali yetu, maji ni mali yetu. Sasa ndio nashindwa kuelewa kusema kwa nini wasitusomee mapato na matumizi.
Mimi kwa majina naitwa Mwananyongo Julius Mtera, ni mwenyeji wa Ilembo hapa.
la kwanza tuambie kwa nini leo hii kwenye mkutano umeikataa taarifa mapato na matumizi ya huo mradi wa maji.
Sababu ambazo taarifa hii haina ukweli ni kwa sababu kwa muda wa miaka yote tangia huu mradi uingie hapa hatujawahi kusomewa taarifa ya mapato na matumizi. Leo tunakuja kusomewa taarifa ya mapato na matumizi ambayo haina mchanganuo, ikionyesha kwamba mradi, ambapo ingeonyesha kwamba mradi ulianza lini, una watumiaji wangapi, wa majumbani wangapi na wanaochota kwenye vituo ni wangapi. Haionyeshi hivi, inaonyesha tu ujumla wake. Kwa hiyo kwa mfumo huo ikatulazimu tuikatae hiyo taarifa kwamba haina mchanganuo na haionyeshi kwamba pengine ni muda gani jambo hili lilifanyika muda gani hadi muda gani, wakati wao wanadai kwamba taarifa hiyo ilikuwa inatolewa kila baada ya miezi mitatu, na wasituambie kwa nini kila baada ya miezi sita, na wasituambie kwa nini na ni nani akaizuia isiende kwa wananchi. Wanaongea kisirisiri tu kwamba kuna mtu alituzuia, hawataki kumtaja jina. Inaonekana anakuwa ni kiongozi kwao. Kwa hiyo ndio maana tukaikataa taarifa kwa ujumla ya mapato na matumizi.
Baada ya kuikataa sasa, nini mnataka wafanye? Taarifa mmeikataa.
Tunachotaka kifanyike, sisi tunataka ufanyike mchanganuo, na huwa tulipendekeza sana kwa sababu ndio tunataka ukaguzi wa ndani ufanyike, lakini tulipendekeza sana ingekuwepo bodi, kwa sababu kuna ukaguzi ambao unaweza ukafanyika, ni ukaguzi lakini anayekagua haijui hali halisi. Sisi ambapo wangeunda bodi, sisi ndo tunayoifahamu hali halisi.
Majina anaitwa Boniface Sambi Mwaigaga, ni mkazi wa Ilembo.
Tuambie kwa nini mmekataa taarifa mapato na matumizi ya mradi wa maji?
Tumekataa kwa sababu tumeshindwa kuiamini. Imepita miaka mitatu hatujawahi somea. Katiba yetu ya maji inaonyesha wazi kwamba kila baada ya miezi 6 kamati ya maji na viongozi wanahitaji wasome mapato na matumizi ili wananchi wajue maendeleo ya maji yao.
Ya mradi wao unakwenda kwa namna gani. Kama kuna feri wajue wanaferi wapi, kama wanafanikiwa wanafanikiwa wapi. Sasa kwa miaka mitatu hawajawahi soma mapato na matumizi hata siku moja. Sasa utaiaminije taarifa ya siku moja ya leo baada ya miaka mitatu?
Okay, sasa nini mnataka kifanyike baada ya kuikataa hiyo taarifa?
Ambacho kifanyike, tunahitaji kwanza wahusika ambao watakao tusomee taarifa, wale wasimamizi kwanza wakae pembeni. Alafu pili wahojiwe kwa nini hawajatusomea mapato, na kama wana sababu waziweke wazi mbele ya mkutano wa hadhara, ili kila mmoja ajue ni nini kilikuwa kinazuia. Kama je kilichokuwa kinazuia kina faida, watu wajue faida za kuzuia. Kama kulikuwa na hasara, watu wajue hasara yake ni ipi, imesababishwa na nini. Kwa sababu ile ni mradi wetu kwa pamoja, ni mradi wa maji ambao ni wa kijiji. Ili kijiji kiendelee, kinahitaji usimamizi mzuri. Kama kuna usimamizi mbaya, watu wajue. Mradi wetu wa maji bado haujakamilika. Inasemekana kwamba au imethibitika kwamba bomba letu lilikuwa la inchi 4 ambalo lilikuwa kwa saizi yake lilikuwa linaweza kumudu maji kwenye kijiji hiki. Sasa lile bomba letu wamelielekeza kijiji kingine, ambako sasa sisi huku tunapata shida ya maji kwa sababu ya bomba letu ambalo lilikuwa na uwezo wa kujaza matenki kwa wakati limehamishiwa sehemu nyingine, na sisi wametupatia bomba la inchi 3 ambalo sasa ni limeshakuwa dogo ukilinganisha na matumizi ya maji ya kijiji hiki.
Majina naitwa Aida Esi Mwinama. Swala langu kubwa hapa Ilembo kwenye huu mradi wa RUWASA. Huu mradi kwa kweli wakati unakuja tulifurahishwa sana nao. Na ulipotuambia kwamba kuna maendeleo kweli wananchi tuliitikia, tulienda. Lakini baada jinsi tunavyozidi kwenda na huu mradi tunaona kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, upatikanaji wa maji. Yaani ni shida. Yaani asubuhi ile baada ya kusema wahi kwenda shambani, unawahi kwanza kwenda kuchungulia maji yapo, nikachote niweke wapi ndani, ninavyotoka shambani nikute kuna nini, nina maji nisihangaike. Ya pili, changamoto nyingine Ilembo tuna nani, Ilembo wakati wa nani yale maji tuliambiwa sisi bomba letu itakuwa ni inchi 4. Lakini cha kushangaza sisi tukawekewa inchi 3. Kwa hiyo sisi maji lile bomba linakuwa ni dogo kwetu kwa sababu uwingi, yani matumizi ya Ilembo na watu walivyo wengi Ilembo. Kwa hiyo lile bomba halifanyi nini? Halina uwezo wa kuleta maji mengi ili wana Ilembo tufanye nini? Tupate maji. Hizo ndio changamoto ambazo tunapitia. Na kitu kingine ambacho kimekuja kutufanya kwamba huu mradi wa maji tujue kwamba kuna changamoto ni pale walipokuja kutufungia mita. Maana wana Ilembo hatukupewa elimu yoyote kuhusu nini? Kuhusu mita. Na hiyo hatukuwahi kuambiwa kwamba kuna siku moja tutakuja kufungiwa nini? Kufungiwa mita. Na zile mita walivyokuja kufunga majumbani ndio tukaanza kuwahoji kwamba kwa nini nyie mnataka kutufungia mita na wakati hela tulizokuwa tunatoa tangia mradi umeanza hatujawahi kuona kwamba kuna nini faida za nanili za hizo mita hatuna. Pili, zile ambazo zinakuwa ni hela ambazo zimekusanywa kwenye maji hatujajua zimefanya nini. Je, mradi wetu unasonga au mradi wetu unafifia? Kwa hiyo kama sisi wananchi tulikuwa hatuna nini, hatuna hizo taarifa. Ndio bali kukaleta nini na changamoto ambazo zikawa zinaibuka humo humo kusema jamani, sasa nyinyi mnataka kutuletea maji na ni mita, na wakati Ilembo hatujafanya nini, hatujasiliana nini na maji. Cha kwanza hatuna tenki la kutosha la kuwekea hayo maji kusema labda yanaweza yakaenda kwenye vijiji vyote. Kama Ilembo hapo tuseme labda watu ambao wananufaika na haya maji ni hapa tu center, lakini ukienda Mazigula wapi unakuta maji hayafanya nini, hayafiki. Vituo vingine ukiingia, yani pameka huku utafikiri maji hayafanya nini, hayapo. Kwa hiyo kiujumla Ilembo hatujafanya nini, maji hayajatutosheleza, yani maji bado ni hafifu. Kwa hiyo mradi wetu yani unaonekana kama bado haufanyi nini, haupandi. Unaona, kwa sababu zile hela wanazochukua kwenye majumba ya watu hatujajua hata zipo shilingi ngapi, zinafanya nini.
Tuambie kwa nini leo mmekataa taarifa mapato matumizi ya mradi huu wa maji?
Tumekataa taarifa ya mapato na matumizi kwa sababu ni toka mradi uanze hakuna walipowahi kutusomea taarifa. Taarifa walizokuwa wanazisoma, yaani taarifa zao walikuwa hawazileti, hawazifikishi kwetu. Sasa wanakuja leo wakati sisi tupo tunadai bomba, ndo wanasema tunasomea mapato na matumizi, kitu ambacho Kinakuwa si kweli, yaani mpaka utoke uongozi wa mkoa ndo waje kusoma mapato na matumizi, wakati tunao hapa hapa siku zote inatakiwa tusomee mapato na matumizi hata kabla ya hao. Baada ya kugombana miaka imeenda yote mitatu na wakubwa wamekuja ndo wanatuletea habari za nini, za mapato na matumizi.
Okay. Ulikuwa unazungumzia pia swala la bomba. Unaweza ukatueleza bomba unalalamikiaje swala la bomba?
Okay, kwa wakati mradi unakuja, sisi wananchi wenyewe tumeenda mpaka kwenye intake tukipeleka bomba na kwa magari ya kukodi kusindikiza yale mabomba, maana yake yale mabomba ilikuwa ni kazi sana, ilikuwa anateleza. Sasa kuweka bomba tumeshirikiana na wao, lakini wamekuja kutuhujumu kulihamisha bomba bila idhini yetu sisi wananchi. Wameenda kuwapa watu wengine, kitu ambacho sio halali kabisa. Hata kama wewe una mke wako bwana, huwezi ukabomoa nyumba bila kumshirikisha. Lile bomba walitukabidhi kwamba ni la kwetu, lakini imefika kwenye matumizi, wameenda wakalihamisha wakawapelekea watu wengine, na huko walikopeleka sisi tuna watu wengi kuliko kule walikopeleka. Sisi tuna taasisi za msingi hapa, kwa mfano tuna hospitali ambapo huko walikopeleka nao wanakuja kuhudumiwa hapa. Yaani sisi ni kama ndio headquarter ya Umalila, lakini wanaenda kulipeleka nje na Umalila. Hivi inaingia akilini hiyo? Ndio maana wananchi wanapinga. Na hata hilo waliotupa dogo hilo limetobolewa tobolewa kiasi kwamba sasa linapumua njiani, tunashindwa kupata maji kwa wakati. Wakati huo huo wanapolitoa bomba kwenda nje, kijiji cha Ilembo kina vitongoji 7, lakini vitongoji viwili havina maji kabisa, mradi haujafika. Lakini vitongoji viwili maji hayajaenea kona zote, manake kwa kijiji cha Ilembo maji ni 40%. Kama wao wanawaambia huko kwamba maji ni asilimia pengine 90, mje tusurvey muone kama maji ni 40%. Watu wengine kuna vitongoji bado wanachota mtoni. Maana halisi ya kumtua mwanamke fukara ndoo kichwani haipo, yani haipo. Kama mradi ni Gwijima, lakini ndani ya Gwijima vitongoji viwili havina maji, vitongoji viwili hivi maji yanashindwa kufika kwa sababu maji hayana nguvu. Alafu wamehamisha bomba.
Nini kifanyike?
Cha kufanyika, mradi wafikishe mabomba kona zote za vitongoji vyetu, cha kwanza hicho. Baada ya kufikisha kona zote, watujengee na tenki, bomba letu lirudi, ili wale wabaki na bomba lao. Kama wanaona inapendeza, wale watengenezee bomba lingine, ndio maisha yataenda.
Majina naitwa Tausi Nyanga, niko kitongoji hiki cha Madukani. Kero yangu moja, kwa sababu wanawake wa hapa Ilembo mwanzoni kabisa tulikuwa tunachota maji mtoni. Hasa ulipoanzishwa mradi wa maji tulifurahi sana. Sasa kero yangu, wanawake wenzangu wanalalamika vituo vingine hawapati maji. Ukizunguka wanasema hatupati maji. Sasa tufanyeje? Wengine wanasema tufufue vile visima vya zamani tuendage huko kuchota, kwa sababu wakati wa kiangazi saa hizi maji yanakuwa adimu. Sasa kero yangu ninaomba mtusaidie katika maeneo ambayo maji hayajafika, hawapati sahihi. Wanawake wenzangu wanalalamika waanze kupata. Ndio kero yangu mimi.
Kwa majina yangu naitwa Hamadi Satiri Andambike Mbeare, ni mwananchi wa kijiji hichi, ni kitongoji jirani hapa cha Masangati na hapa tulipokuwa kwenye mkutano. Kwa kwanza nianze kwa kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika kwetu, kuja kutufikia huku, mazingira tulionayo, jiografia, miundombinu, kutoka mahala mlipo mpaka huku kwetu pana changamoto ya usafiri. Kwa hiyo tuendelee kuwashukuru na tuendelee, msituchoke, muwe mnakuja mara kadhaa huku kwetu kututembelea ili kuona haya mambo ambayo mmeyaona. Leo mmeona mkutano, pamoja na kwamba pametokea changamoto, mmedhuiriwa kuto kushirikiana nasi. Ni changamoto ambazo kabisa ni aibu, ni aibu kwa taifa, lakini ni aibu kwa kijiji na viongozi kabisa. Tunakaa tunawakataa waandishi wa habari wasichukue maelezo, wasitoe maoni yao, wasichukue maoni ya wananchi. Ni jambo ambalo ni la kufedhehesha kabisa. Hili jambo binafsi sijalipenda. Chombo cha habari ndio chombo ambacho kinapeleka taarifa zetu. Hata kama umekosea, umefanya vizuri, ndio kinachotufanya wewe uonekane na kikahabarisha umma kwa watu wengine. Lakini kilichotokea nadhani na ninyi mmekishuhudia kwa sehemu.
Kwanza tulikuwa na taarifa mbili hapa. Mwanzoni tulivunja kamati ambayo ilikuwa inasimamia huu mradi wa maji kwa sababu ilishindwa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba ambazo kwa mujibu wa makubaliano ambayo tuliweka. Wamekaa zaidi ya miaka miwili hawasomi mapato na matumizi, hawaitishi vikao. Kwa hiyo hatuelewi chochote kinachoendelea kama wananchi na kama watu wenye mradi. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Sasa tulipovunja, hatua ya pili ilikuwa ni kwamba lazima watusomee mapato na matumizi. Lakini jambo lingine la tatu, tupate viongozi wapya. Tunashukuru Mungu viongozi wapya wamepatikana. Mmeona wananchi wamechagua viongozi wao, wamepata mwenyekiti, tumepata mwakilishi. Kwa hiyo tuna imani sasa tumepata viongozi, mradi utakwenda kusimama, lakini tunaombea hata hao waliopatikana basi wakasimamie yale ambayo tumekubaliana. Lakini jambo la msingi kabisa ni kwa nini tumekataa mapato na matumizi. Mapato na matumizi hayajasomwa kwa miaka miwili. Sasa msoma taarifa anayokuja kwanza sio mhusika. Amekuja mtu mwingine badala ya katibu, wametuletea mtu mwingine ili atusomee mapato na matumizi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya hoja ya kumkataa. Lakini hata matumizi yenyewe yanayosomwa ni kinyume kabisa, kwa sababu sisi uhalisia tunaufahamu, sisi hapa ni wenyeji, tunajua anakusomea kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo hakujipanga, maandalizi hayapo, na ndio maana tumerudisha kwamba aende wakajipange upya, watarudi tena watusomee mapato na matumizi, na ili turidhiane, tuone kama tumefanyiwa jambo ambalo liko sahihi. Kwa hiyo kwa hatua hiyo manake bado tuna kazi mbele, na niwaombe ninyi waandishi wetu msituchoke, mje tena mfuatilie haya mapato na matumizi ni kweli wameenda kuyarekebisha. Na umeona hapa tulikuwa na meneja wa mradi wa RUWASA wa ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya pia, wote walikuwepo hapa. Tulikuwa na mheshimiwa diwani hapa, wote walikuwepo. Kila mtu amekubaliana kwamba yale mapato na matumizi hayako sawa sawa. Kwa hiyo yamekosewa. Kwa hiyo tumekubaliana warudi ili tukubaliane nayo. Kwa hiyo tunachokiomba siku nyingine mje mfuatilie kwamba tumefikia kwenye hatua ipi kuhakikisha kwamba yale mapato na matumizi yamesomwa kwa wananchi. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwakaribisheni sana. Poleni sana na baridi, huku kwetu kuna baridi kweli.
Kwa majina naitwa Elias Paulo Mtela, maarufu kwa jina la Wenela. Kwa leo mkutano wa kijiji cha Ilembo cha watumia maji Igwijima, nimeteuliwa na kuchaguliwa na wananchi kuwa mwenyekiti wa kamati ya kuendesha mradi wa maji Ilembo. Kwa kweli kama mlivyokuwa tumeona, mradi wetu wa Ilembo toka umeanza ulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo zimepelekea kwenda kuvunjwa kwa kamati iliyokuwepo. Kwa hiyo najua nimekabidhiwa kazi ambayo itakuwa ni ngumu na kuweza kusimamia chombo hiki, kwa sababu nitakiwa nitumie nguvu nyingi sana kuweza kuwashawishi na kuwaunganisha wananchi wakatambua kwamba ni mradi wao na wenye kuleta manufaa kwao wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia hata miundo mbinu iliyokuwepo katika mfumo huu bado mingi iko dhaifu. Kwa hiyo kuisimamia na kuiweka katika hali bora itahitaji nguvu za pamoja na ushirikiano mkubwa na wananchi wetu wa kijiji cha Ilembo. Hasa ukiangalia matanki yanayotumika pale ni yale ya zamani ya miaka ya 70, ambayo kwa idadi ya watu iliyokuwepo na ya kipindi kile na ya sasa inatakiwa yajengwe matanki makubwa. Sasa hii kuunganisha nguvu ya wananchi watambue mradi huo ili kuweza kujenga matanki mapya, na pili hata miundo mbinu ya mabomba yanayotumika mengi ni yale mabomba ambayo ni madogo sana, ya inchi moja ndio yametumika zaidi kwenda kugawanya hata kusambaza maji kwa watu. Tukiangalia idadi ya watu ni kubwa sana ukilinganisha na ile miundombinu. Ili kuanza kuboresha na kufumua ile miundombinu iliyokuwepo ya sasa ambayo bado ni dhaifu, kuweka miundombinu ya mabomba ambayo itaweza kugawa kwa watu ambao ongezeko ni kubwa sana. Kwa hiyo basi hiyo kazi ni kubwa sana, hasa kuwashawishi wananchi, ukizingatia kwamba wao wamejenga picha ya kwamba viongozi waliokuwepo walikuwa wanajinufaisha, kwa hata kuchangia na wanakuchangia wanakuwa hawako tayari. Sasa kuwaunganisha waweze kutambua jambo hilo kwamba ni la kwao, ni kazi ngumu sana na ni kazi ambayo itahitaji tutumie bidii nyingi ili wananchi watambue na kuelewa kwamba huo ni mradi wa kwao. Wakati wa kuchimba yale maji, wananchi wa Ilembo walitoa nguvu zao kwenda kufukia yale, kubeba yale mabomba kuyapeleka sehemu ya intake ya chanzo cha yale maji, na baadaye kuna kipindi maji yalianza kuja kidogo, tukaambiwa kwamba yale bomba lililoelekezwa kuleta maji Ilembo limegeuzwa njia na kuelekea vijiji vingine kata ya Santilia. Kwa hiyo hilo tutakwenda kulifuatilia kwa sababu na nilikuwa nalifahamu kudhibitisha kwamba kweli ile bomba limeshapelekwa sehemu nyingine na lirudishwe kwa wale ambao kwa wamelengwa. Nitakwenda kulifuatilia kwa nguvu zangu zote, na kwa sababu nilikuwa nalifahamu na lile la Santilia Nilikuwa nalijua, na sehemu nyingine kweli wanasema lilikuwa limetoboka, sababu wakati wanachimba bomba mpya la kupelekea Ilembo liliwahi kukatwa baadhi ya sehemu. Kwa kama ni hivyo nitakwenda kuthibitisha, na mimi hiyo tuhuma nilisikia, na aliyekuwa mwenyekiti aliyetangulia aliwahi kuliongea, nikamwambia bwana aweze kulifuatilia. Sasa kwa sababu tayari nimeshashika nafasi hiyo, nitakwenda kulifuatilia kuhakikisha kwamba wananchi wa Ilembo wana haki yao ya bomba lao ambalo lilikuwa linaleta maji kwao.
Kwa majina Abel Amoni Gambala, diwani wa kata Ilembo. Kwa kifupi niseme kwamba kwa mkutano wa leo nilikuwa tu mwalikwa kwa ajili ya ugeni ambao ulikuwa umetufikia wa wilaya pamoja na mkoa wa RUWASA. Ishu kubwa ni kwamba ilikuwa ni kuunda kamati upya, kwa sababu kamati ya zamani imemaliza muda wake. Ndio kama nadhani ambavyo wameshaunda kamati tayari, amepatikana mwenyekiti na wajumbe wa wawakilishi kama kawaida, then kamati imekamilika, majukumu yataendelea. Lakini kwa jukumu zima au tuseme swala zima la maji kwa upande wa Ilembo tuna changamoto ipo. Changamoto ya kwanza kabisa ni kwamba kwenye kata pia kijiji cha Ilembo mradi ambao tulipewa haujakamilika kwenye vitongoji vyote. Kuna vitongoji tu, nina vitongoji 7 kwenye kata, kwenye kijiji hiki vitongoji viko 7, lakini ambavyo vimepewa maji ni vitongoji 5, bado vitongoji viwili. Ni pamoja na kitongoji cha kwangu ambacho naishi mimi na kuishi mimi Igwira na Ijembe, bado hawajafikiwa na maji, lakini serikali ina mkakati wa kupeleka maji huko, hususan Igwira. Kuna mradi mkubwa kutoka mwaka 6 ambao tunategemea kwamba bajeti yake imeshatoka na hawa waliokuwepo wa RUWASA wameshaahidi kwamba muda wowote wataanza mradi huo, kujenga mradi ambao utakuwa ni vijiji vitatu ambao ni mwaka 6 Mbagara, kutoka Mbagara utapita Itewe, Itewe unapita Igwira, Igwira unaenda kijiji kimoja kinaitwa Iyunga. Kwa hiyo vijiji vitatu pamoja na kitongoji chetu cha Igwira kitakuwa kimeshapitiwa na mradi huu wa maji. Lakini kwa upande wa Ijembe bado mikakati tunaendelea kuifanya, kwa kuwa kamati imeshaundwa sasa hivi nyingine, tunategemea yale maduhuli ambayo yanakusanywa kwa wananchi tuongee na hao wa RUWASA kwamba tuwasogezee, kwa sababu sio mbali sana, sio kitongoji ambacho kiko jirani kidogo na maji yalipo kituo cha afya, kwa sio mbali kama mita 500 hivi, sio mbali sana, haijafika kilomita, kama mita 500. Kwa hiyo tunafikiria kwamba tukishirikiana na hao watu wa RUWASA tutawafikishia maji inawezekana mapema mwaka huu. Nadhani kwa kifupi ambacho tumekikosa kwa hapa Ilembo, hatuna tenki. Matengi ni madogo sana, ni ya zamani, ndio yanayotumika kwa sasa. Kwa hiyo yanakusanya maji kidogo, kwa sababu kipindi yanajengwa yale matengi yalikuwa ni kwa watu wachache. Sasa hivi Ilembo imetanuka sana, wahamiaji ni wengi na wanaozaliwa ni wengi, kwa hiyo watu wamekuwa ni wengi. Sasa tunahitaji kuwa na miundombinu mingine mipya ya matenki ya maji ili kuweza kukizi, pamoja na kwamba tuna taasisi nyeti nyingi hapa Ilembo. Tuna sekondari ambayo ina form 1 mpaka form 6, na pia tuna kituo cha afya ambacho ni kikubwa, nadhani kinategemewa na kama kata zaidi ya 4 au 5, zote zinategemea hii kituo cha afya. Na pia sasa kwa majukumu hayo pamoja na taasisi zingine, tunaona kwamba tunapungukiwa maji, hayatoshi. Kwa hiyo tuiombe, nitumie rai hii, nitumie muda huu kutoa rai kwamba serikali itusikilize ombi letu kwamba kwa wanakata Ilembo, hususan kijiji cha Ilembo pia watusaidie kujengea tenki kubwa ili tuweze kupata maji yakusanyike mengi, then yaweze kutawanyika na wananchi watumie kwa maendeleo yao.
Mheshimiwa Diwani, pengine moja ya changamoto ambayo imeibuka kwenye kikao ni swala la wananchi wenyewe watumiaji maji pengine kukataa taarifa ya mapato na matumizi ya hiyo huduma ya maji, wakidai kuwa pengine imecheleweshwa kusoma kwa mujibu wa katiba yao inavyoeleza kwamba watakiwa wasomewe miezi 6, lakini imekuwa ni zaidi ya miaka 2 sasa haijasomwa. Pengine hili wewe ndio diwani wa kata hii, limesababishwa na nini?
Nadhani kwa ajili ya kuto Soma mapato na matumizi kwa muda watu mrefu kama huo, ni kweli lilitokea hivyo, lakini kisababishi nadhani tuseme tu kwamba ni kamati kuwa dhaifu, udhaifu wa kamati na zile kamati kuto kupokea ushauri sana sana kutoka kwa diwani, kwa sababu diwani pia yuko kwenye kamati hiyo. Mimi nimeshauri sana siku nyingi sana, hata hawa wilani nimewaambia siku nyingi kwamba usiposoma mapato na matumizi kwa kufuata katiba itakugharimu, na ndivyo maana hii kamati ilivunjwa kwa sababu ya hilo. Wananchi nilipotembelea Ilembo wakatoa kero hizo kwamba sisi hatusomii mapato na matumizi, ikaonekana ni chanzo kwamba kumbe hawatufai, na wananchi wakawa wameghadhibika, wakawaifukuza kamati, na ndio maana ukaona leo mpaka imetokea wanaunda kamati nyingine, na umeona wanatoa na maonyo kwamba sije mkarudia tena kufanya uzembe ambao ulikuwepo. Kwa mimi nijaribu sana kushauri kama kiongozi wa kata kwamba tufuate katiba, tufuate utaratibu wa kanuni ambazo tumepewa na serikali ili wananchi wapewe haki yao ya kusomea mapato na matumizi. Kwa nadhani kama umeniuliza kwamba nini kilichangiwa na nini, niseme tu ni udhaifu wa kamati ambayo ilikuwepo, na kwa kuwa labda sasa wamewajibishwa na wananchi, nadhani hilo kosa hatarudia tena, watakuwa makini.
Aliyeiondoa hiyo kamati ni nani? Hiyo kamati iliyopita, Mheshimiwa Diwani.
Na
Aliyeiondoa hiyo kamati, aliyevunja hiyo kamati
ni wananchi wenyewe. Mimi si nitembelea hicho kijiji kutafuta kero za wananchi na kuhamasisha maendeleo, wakaniambia wasome mapato na matumizi. Na mimi nikasema ni kweli hii tatizo lipo, niliwahi kuwashauri hawataki kusikia. Na vikao, mikutano mingi ya kijiji inafanyika, kwa nini wasipitie kwenye mikutano hiyo? Japo wao walikuwa wanadai, wale wa kamati walikuwa wanadai kwamba wakiwaitisha wananchi hawaendi. Lakini ilionekana kwamba ni sababu ambayo haina mashiko sana, kwa sababu kama taarifa zingine wanasoma, kwa nini wasisome na nyingine hiyo ya maji? Kwa sababu wananchi ni wale wale.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.